Hali ilikuwa kama hii katika mahakama ya Shanzu hii leo wakati wa kusikizwa kwa kesi ya mhubiri Paul Mackenzi na wenzake 15.
Watuhumiwa kupewa muda kuweza kujibu yale maombi ambayo yamewasilishwa.
Baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Jami Yamina kuomba mahakama kuendelea kuwazuilia washukiwa hao kwa muda wa siku 40 zaidi ili kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha kuwa kesi hiyo dhidi yao itawapata na hatia.
Tukio mapya ya kushangaza ambayo yanahitaji muda na utaalamu na nidhamu ya hali ya juu kuweza kujua ni nani alikosa, ni nani alikosewa na sheria itatumika namna gani.
Haya maombi ya Bwana Jami ya leo yasitishwe au yasimamishwe.
Ombi sawia na hilo la siku 48 limewasilishwa kwa hakimu Joe Omido kuwataka waathiriwa 41 kati ya 65 waliokuwa wakihifadhiwa kwa nyumba salama kuzuiliwa zaidi ili kufunguliwa mashtaka ya kuwa wandani wa mhubiri Paul Mackenzi, kueneza itikadi kali sawa na kushuhudia kufariki kwa watoto na watu wa familia zao wakiwa katika msitu wa Shakahola, Malindi. Hakimu Yusuf Shikanda ameamuru kuzuiliwa kwa Paul Mackenzi na wenzake kwa siku 2 huku akipinga ombi la wakili wa Mackenzi Wycliffe Mark Asembo la kuwataka wanahabari na mtu yeyote kuzuiwa kumhusisha Mackenzi na wenzake na maafa ya Shakahola. Dan Kaburu, K24, Nairobi.